Kubwa ambalo nimekuja hapa kuzungumza na nyinyi ni juu ya ukusanyaji wa mapato ambao bajeti yetu wakati baraza hili tunaanza tulikuwa na bilioni 2.7. Naomba mjipigie makofi kwa sababu haikuwa rahisi.
Naombeni tuwatumikie wananchi pasipo kutumia nguvu, tutumie sheria na taratibu, kwa sababu yako maeneo mengine mtendaji wa kijiji ama mtendaji wa kata anatumia nguvu nyingi kuendesha mkutano kuliko kutumia taratibu na kanuni. Tunaweka mfano mdogo tu, kuna mahala pengine nimepata malalamiko, mwananchi alinipigia simu, kachukuliwa mfugo wake umepelekwa ofisi ya kijiji na hatimaye ameambiwa takiwa alipe faini. Badala ya kumwambia taratibu za faini, alivyoshindwa kulipa faini kwa wakati, ilikuwa ni nguruwe, yule nguruwe akauzwa. Sasa unaona migogoro tunapoitengeneza. Naombeni halmashauri ya Kyela, sitamani na sitaki kusikia wananchi tunawaburuza kwa kutumia mamlaka zetu vibaya, bali tukatumia miongozo ili tuondokane na changamoto. Ni kuwakumbusha umuhimu wa kusoma mapato na matumizi. Sijajua eneo hilo tumelielewaje watendaji. Mfano mdogo tu wa utumishi na kaimu mkurugenzi, mwezi huu tunaenda kuwa na baraza la kota ya tatu. Zitakuja taarifa hapa, zitaambiwa kata X wamefanya mikutano ya kisheria, kijiji fulani akikusoma mapato na matumizi, kijiji fulani wananchi hawakuhudhuria, kolamu ikufika, kijiji fulani wamesoma mapato na matumizi. Hizi taarifa zinazokinzana hizi tatu, niombe nitoe wito kwenu. Mwezi huu wa 4, mimi afisa utumishi nitakuwa na ziara za vijijini, nisipate malalamiko eti hakuna taarifa za mapato na matumizi. Kama hukufanya na kama hujafanya, kuanzia sasa kafanyeni, lakini si kufanya kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri anakuja. Niombeni tukae kwenye kalenda. Naomba hili nisisitize. Naombeni watendaji wa kata kasimamieni haya. Kusoma mapato na matumizi ni takwa la kisheria. Alafu ukisoma mwongozo wa utumishi ni wajibu wa afisa mtendaji wa kijiji kukaa na mwenyekiti wake kwa kushauriana, kupanga kikao cha halmashauri kuu, kujadili ajenda mbalimbali, lakini ikiwepo tena ni ya kudumu ya kuwasomea taarifa za mapato na matumizi wananchi wa kijiji husika. Kutokufanya hivyo pia ni kosa la kisheria katika utumishi wa umma. Matumaini yangu kwamba nategemea wilaya ya Kyela iwe ni wilaya miongoni ambayo inazingatia kutimiza majukumu yake kwa kufuata sheria na kanuni na wajibu wa kila mtumishi. Vijiji vyote, maeneo yetu ya serikali mkayatambue na mlete ofisi ya mkurugenzi ili tuanze kuyasimamia, ikiwepo kushauri kuweka mikakati ya kufanya kuweka hatimiliki maeneo yote yawe ya serikali ama ya halmashauri ya kijiji husika. Nimesema haya, nimeenda Ibanda, mtendaji anakwambia sijui, mwenyekiti wa kitongoji anasema sijui.
Sasa unajiuliza, hiyo ardhi imekuja leo imedondoka? Ukiangalia historia, ni ardhi ambayo tangu kijiji kinaundwa Ibanda wanayo zaidi ya miaka 70 80. Kwa hiyo niombe ndugu zangu, kwa nini nawaelekeza leo? Vitu vyote vyetu vya umma vikae katika document na vikae ofisini kwenu. Eneo la kijiji, taarifa za vitu mali zote za umma ziwe ofisi ya kijiji. Upande wa kata, taarifa zote za umma, vitu vya umma vikae ofisi ya kata. Mtendaji unapoondoka, unamkabidhi mtendaji mwenzio documents, na huo ndio utaratibu. Na watumishi, moja ya ziara zetu hata zile za kawaida ambazo tutafanya mwezi wa 4, mtatuandalia ratiba. Moja ya maswali ambayo tutahitaji ni pamoja na kuuliza mtendaji wa kijiji ama kata, kadri vile ambavyo tutaona inafaa, kwamba kwenye kata yako una mali gani za umma, mtakiwa wajue. Ni aibu sana mali za umma, mtumishi wa umma eti hujui. Tunatamani Kyela iliyopoa, iliyotulia, wenye Kyela watulie, waendelee kuchapa kazi. Ukipita kiongozi waone wewe unastahili, ukipita mtendaji waone wewe unastahili, akipita yoyote tuone anastahili.